Okay, na kuna story mbalimbali ambazo zimezidi kushika hatamu kubwa sana nchini Tanzania pamoja na barani Afrika kiujumla. Of course wasanii wanafanya muziki wao kila kukicha, lakini kitu ambacho kinawasukuma kufanya mziki bora zaidi ni kushindana na msanii mwenzake. Mfano, nchini Tanzania kuna wapinzani wawili ambao wanafahamika sana kama Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Of course mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Ali Kiba ni maadui wakubwa sana, kwani kila mtu anaamini kwamba msanii wake anafanya vizuri zaidi ya msanii mwenzake, na hiyo inawapa wasanii changamoto ya kufanya vizuri zaidi ya mwenzake. Lakini pia kuna ushindani ambao ulikuwa mkubwa sana ndani ya mwaka 2017 baada ya Ali Kiba kutoa ngoma yake ya Seduce Me na Diamond Platnumz pamoja na kundi la WCB kwa ujumla kutoa wimbo wao wa Zilipendwa. Of course pale ndipo chachu ya ushindani ilianza kukua sana. Msanii Diamond Platnumz alipata views wachache ndani ya masaa 24 zaidi ya Ali Kiba. Ali Kiba alivunja rekodi kuwa na views zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 15 hivi kama sikosei. Hivyo basi issue nzima ilifanya Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz wazidi kuwa wapinzani na washindani wakubwa sana nchini Tanzania. Lakini kwa sasa hivi kwa namna moja au nyingine msanii Ali Kiba amekuwa akitoa ngoma zake hivi kama 3 au 4, lakini kwa bahati mbaya zaidi mapokezi yamekuwa sio kama ya Seduce Me. Hivyo basi kama ushindani kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz anaonekana akimshinda Ali Kiba kimtandao, kwa mtandao wa YouTube Diamond Platnumz amemshinda Ali Kiba kwa kiasi fulani, kwani hata kisubscribers Diamond Platnumz ana subscribers zaidi ya milioni 2 na ndio msanii wa kwanza Afrika kuwa na subscribers wengi, huku Ali Kiba akiwa na subscribers chini ya milioni 1. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine ushindani wa Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz umezidi kuongelewa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ndiye anayempa kiki Ali Kiba, yani bila Diamond Platnumz Ali Kiba hawezi kusikika. Sasa sidhani kama kuna ukweli wowote juu ya hiyo kauli. Lakini ndani ya mwaka 2019 Ali Kiba amekuwa akitoa nyimbo mtazani 2 vya utatu ambazo ameshirikishwa. Mapokezi ya nyimbo za Ali Kiba kwa sasa hivi hayajawa mazuri sana kama ilivyokuwa siku za nyuma. Hivyo basi imekuwa tofauti kidogo katika ushindani wa Ali Kiba, kwani Diamond Platnumz ameshampiga gepu Ali Kiba. Lakini kuna story ambayo ilianza kusambaa sana wiki lililopita kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB. Sasa hiyo story imezua makubwa mengine makubwa sana kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Harmonize aliamua kuchukua maamuzi hayo, na kuna mambo mengi sana yameongelewa, na kuna baadhi ya kweli na kuna baadhi tu ni fununu ambazo si za kweli. Harmonize alikuwa ni kati ya wasanii wakubwa sana ambao wapo kwenye kundi la WCB, kwani ukimtoa Diamond Platnumz kwa ukubwa wa channel za YouTube na ukubwa wa mashabiki anafuata Harmonize. Lakini hivyo Harmonize ndio hivyo tena, hayupo WCB, na watu wengi sana walikuwa wanafananisha hata sauti pamoja na miondoko ambayo anaimba ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo basi watu wengi wakaanza kumfananisha nguvu ya Diamond Platnumz pamoja na nguvu ya Harmonize. Sasa Harmonize alipotoka WCB, kuna uhasama pamoja na matabaka ambayo tayari yameanza kujengwa kutoka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa Harmonize. Hivyo basi watu wengi wanahisi kwamba Harmonize dhumuni lake la kutoka na yeye tayari ameshakuwa mshindani wa Diamond Platnumz, yani mpinzani wa Diamond Platnumz. Hivyo basi kwa sasa hivi Harmonize akitoa ngoma yake mfano na Diamond Platnumz akitoa ngoma yake, watu wengi wataanza kufananisha kwamba nani mkali kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Lakini siku zote baba ni baba tu, na kuna vitu kuna step ambazo Harmonize itabidi azipige au asonge ili kufikia level ambayo Diamond Platnumz aliyopo. Mashabiki wengi hawajafurahishwa na kitendo cha Harmonize kuondoka WCB. Lakini pia kuna usemi ambao unasema na uvumi kwamba Harmonize ameondoka WCB ili kuua jina la Ali Kiba. Yaani dhumuni kubwa ni mpango ambao Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wameufanya tu ili kutengeneza kiki kati yao na Ali Kiba asiweze kusikika tena, kwa sababu tangu Harmonize ameondoka WCB akitoa ngoma, watu wengi wataanza kumfananisha Harmonize na Diamond Platnumz, lakini zamani ilikuwa ni Diamond Platnumz na Ali Kiba. Hivyo basi jina la Ali Kiba litaanza kupotea kidogo kidogo kwa jinsi pamoja na maoni mbalimbali ambayo nimeyatoa kupitia mtandao wa Instagram. Lakini Ali Kiba ni mkongwe na Ali Kiba ana talenti yake ya kipekee kabisa, ana sauti yake ya kipekee kabisa. Hivyo basi Ali Kiba atabaki kuwa Ali Kiba, Harmonize atabaki kuwa Harmonize, na msanii Diamond Platnumz atabaki kuwa msanii Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wanahisi kwamba Harmonize kuondoka WCB ilikuwa ni mbinu tu ili kuliondoa jina la Ali Kiba lisisikike kama lilivyokuwa kama zamani. Hayo ni maoni ambayo yametokea kwenye mitandao ya Instagram pamoja na sehemu mbalimbali. Lakini kiukweli mpaka sasa hivi mashabiki wa Diamond Platnumz hawana furaha kabisa kwa kitendo cha Harmonize kujitoa WCB, kwani inaonekana kama Harmonize amejiona tayari kwamba anaweza kufanya au kusimama peke yake katika muziki wa Bongo Flava na hahitaji msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini historia ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni ndefu kidogo, kwani ni kati ya wasanii ambao wametoka mbali na ni wasanii ambao walipendana sana. Sasa ishu nzima ya kutoka WCB imekuwa ni pigo kwa mashabiki ambao wanataka sana Harmonize aweze kubaki pale pale WCB. Lakini ishu nzima kama je, Harmonize aliondoka WCB kwa shari au Harmonize aliondoka WCB kwa heri? Kuna show moja ambayo Harmonize alipata kufanya siku ya juzi nje za nchi, na kwa bahati nzuri alionyesha support kwa Diamond Platnumz. Alisema, Diamond Platnumz, popote ulipo, wewe ni kaka yako na nitakufanya ujisikie proud na nakupenda kila siku. Hayo ni maneno mazuri kabisa ambayo Harmonize alipata kuongea kwa Diamond Platnumz. Sasa mjadala ambao uliopo mpaka sasa hivi kwamba kama ni mbinu ambayo Diamond Platnumz ametumia na Harmonize ili tu kuliua jina la Ali Kiba lisisikike kama ilivyo zamani, kwani ushindani wa Ali Kiba na Diamond Platnumz utapotea na utaanza ushindani wa Harmonize pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa hoja ni kwamba je, unahisi kweli Ali Kiba atapotea au unahisi kitatokea nini baada ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kuingia katika ligi ya ushindani? Ni maswali mengi sana ambayo yanahitaji comment yako hapo chini, na comment zisiwe za matusi, kwani mimi nimeleta kile kitu ambacho nimekitoa Instagram, lakini mimi namkubali Ali Kiba, namkubali Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Harmonize kwa sasa hivi hajatoa neno lolote, wala Diamond Platnumz pia hajatoa neno lolote, lakini hiyo story ya Harmonize kutoka WCB ni maneno ya manager wa Diamond Platnumz ambayo alipata kuongea katika interview aliyofanyiwa hivi karibuni. Sasa msanii Ali Kiba mwaka 2019 kimuziki kwa kweli hajafanya kitu ambacho mashabiki zake wanakihitaji. Mfano hata Mange Kimambi alishawahi kumwambia Ali Kiba itabidi aendane na nyakati, nyimbo ambazo anazitoa ziendane na nyakati za sasa hivi. Mfano Diamond Platnumz anajua vizuri kucheza na nyakati za sasa hivi. Mfano Diamond ndani ya mwaka 2019 ametoa hit song kali kabisa zaidi ya nyimbo tatu. Kuna The One, kuna Inama na kuna wimbo mmoja unaitwa Kanyaga. Sasa Diamond wimbo wake mmoja tu wa Kanyaga, amini wa Inama, umeshafikisha views zaidi ya milioni 20, lakini sidhani kama kuna msanii ambaye itakuwa ni rahisi kumtop Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz akitoa wimbo wake ndani ya masaa 24 wimbo huo ni lazima ufikishe views milioni 1, wakati kwa wasanii wengine wanahaso sana kufikisha views milioni 1, wanaweza wachukue siku 3 au siku 4 kabisa kufikisha views milioni 1. Ali Kiba ametoa wimbo na Ommy Dimpoz pamoja na jamaa mmoja wa Kenya, lakini ule wimbo ulichukua kama siku 3 hivi au kama 4 ili kufikisha views milioni 1 pamoja na kuwa zaidi ya wasanii wenye majina makubwa watatu. Lakini Diamond Platnumz anazidi kufanya vizuri kabisa, na ndani ya wiki hili la mwezi Agosti, msanii Diamond Platnumz ameahidi kwamba anakuja na ngoma mpya kabisa. Hivyo basi mashabiki wake wakae tayari kwa ajili ya kuipokea ngoma mpya ya Diamond Platnumz. Unahisi upinzani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize utaua jina la Ali Kiba? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako. Naitwa Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Asante sana.